94.5 Sibuka FM, Dar es Salaam.
Na mimba, alafu familia yangu ilikuwa haijui.
Eh.
Ndio siku hiyo ya kwanza mamangu mimi anagundua kwamba mimi na mimba, ananiweka chini analia. Kwa hasira akatoka akaenda kununulia madira, ndio dira la kwanza nimevaa siku hiyo hiyo kwenye video.
Mm. Alafu naona kwenye video pale kitandani pale.
Afa amekuwa mpole, kumbe kuna mawazo mengi.
Hatari. Kwa hiyo pale nilikuwa na stress, yani wamekuja
Kumbe.
Eh,
wamenichukua. Mama alinitengeneza nywele mwenyewe kwa sababu nywele zangu zilikuwa ziko rafu, akanitengeneza mwenyewe, alisokota dread.
yeah. Eh.
Akanitengeneza mwenyewe, akaninunulia dira, kila kitu, akaniambia nenda kafanye kazi.
Da. Okay, idea ilikuwa hivi. Tutegemea leo kwa sababu ushaona kama kwenye video ya Biskizi kina Bob Junior, sasa ushafanya kazi nyingi na wasanii wengi ambao sasa hivi labda mpo kwenye competition kwa sababu kila mtu ana ngome yake. Nitegemea nyimbo kama Kijuso labda nione Biskizi ameiposti, Bob Junior kaiposti, labda Alikiba kaiposti, au nyimbo kama ya Biskizi Verina tuone Queen Darlin ameposti, kwa sababu tayari mna historia, mlikuwa lebo moja kwa KGT, G Records enzi za Roy, lakini wote mmekuwa maeneo ambayo yapo kwa ukaribu, lakini hatuoni hivyo vitu.
Sio kubadilisha marafiki. Urafiki upo, tukikutana tunasalimiana na nini, lakini nafikiri kikubwa sasa hivi kama mitandao ni sehemu kubwa ya biashara, unaona.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ukiona labda Biskiza hajanipost, mimi sio biashara yake kwa sasa. Kwa hiyo hawezi kunipost, huwezi jua management yake na mikataba ipi.
Okay.
Labda mimi simposti Alikiba, mimi mkataba wangu labda unasema vipi, sio biashara yangu, kwa hiyo siwezi kumpost.
Okay. Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo kunakuwa tukikutana tunaongea, tunapiga story kwenye mitandaoni, kila mtu ana biashara yake.
Okay.
Tunakuweka wewe Queen Darlin kutoka pande hii, alafu kule tunamweka labda Abdul Kiba ufanye naye kazi.
Ah, this is business man.
Yeah, kwenye biashara inafanya.
Tunafanya. Kwa nini tusifanye biashara? Sisi kikubwa tunachohitaji ni pesa tu.
Inawezekana kumbe.
Hakuna kitu kingine.
Ya, ni kweli. Kijuso ni idea ambayo watu wawili mnapokezana kuimba. Na kama tunavyojua ni uandishi mgumu sana kwenye mziki. Either andike mtu mmoja au mwandike wawili wote mkiwa pamoja. Tunajua Barnaba ndo mtaalamu wa staili hizi, lakini nilivyosikia kwa mara ya kwanza Rayvanny na Queen Darlin wamefanya nilishtuka, lakini nilivyosikiliza nikakuta mmefanya to the best level. Kwa hiyo hapo swali langu ni kwamba nani aliandika hii nyimbo na ilikuwaje kwenye uandishi wake?
Aliandika Rayvanny, idea ilikuwa ya Rayvanny.
Okay.
Nilikwambia nataka nyimbo ambayo yani ukisikia mtu unakuwa unajiuliza hao, kwa sababu sasa hivi mahusiano mengi yanakuwa kwamba unapata mtu siku mbili tatu unakuja na kwa mpenzi wako unakuja unaachana. Au kuna mwingine unakuja unakuwa na mpenzi wako labda miaka minne mitano unakuja kuachana. Pale atakapoona maisha yako yamekaa vizuri anajitia anarudi, anatafuta nini?
Yeah, kabisa.
Anataka kitu gani? Nilimwambia hivyo kutokana na mazingira yangu ya kimaisha pia, hata mimi imenikuta unakuwa na mtu lakini mwisho wa siku anakuja anakuzingua.
Yeah.
Akishakuona umekaa sawa anaona kumbe nilipoteza, nataka kurudi, unatafuta nini kwangu wakati mimi na wewe tushamalizana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo akaitengeneza, mwisho wa siku tukaja tukafanya.
Okay.
Na siku ya mwisho kabisa kila mtu alichangia mawazo yake. Fela, Tale, Salam, Diamond mwenyewe, yani kila mtu aliingiza mashairi yake katika kubadilisha.
Haingiza mashairi yake.
Tujue unasema sada lei umeimba lakini humu umenigusa kama umenikaribia.
Au nyimbo nzima ya ukweli. Nuna nini na nana.
Using'ate maneno pindani.
Kijuso.
Au ile yale nakujua sijui toka unavaa mabwanga.
Unajua ile kwenye pochi
Mm.
Ah, tishu na nini.
unaona wanja na tishu,
Okay.
Kumbe ilikuwa kweli.
umeona ni kawaida wasichana wengi kwenye pochi unaweza kukuta hamna hata hela, nikajaza lipstick, wanja, poda, nini nini.
Lakini imeshawahi kukutokea Queen Darlin, tuachane na vitu vingine. We binafsi yani.
Yeah, of course hata mimi pia, lakini mimi sisahau wigi kanga.
Hilo ndio jibu mimi bwana. Mm.
Okay.
Ukiniona nimebeba pochi jua lazima niwe na kanga, kwa sababu mimi ni mwanamke, time yote naweza nikaharibikiwa, kwa hiyo najistiri.
Okay. Okay.
Lakini kuna mwingine unamkuta ni poda tu, nina poda yenyewe kachukua kwa mtu kaweka kwenye tishu kaifunga. Unanielewa sijui?
Unaweza ukaiba mpochi, kumbe mpochi wenyewe hauna madini.
Okay, hapo hapo kwenye show. Unajua mitandao kama ulivyosema, mitandao tunasema ni media kubwa kwa sasa hivi. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nadhani huwa wanakuattack sana kwenye mitandao kwa sababu ya sababu tofauti. Nakumbuka siku unaenda kuchukua tuzo ya maneno maneno. Baada ya kutoka pale watu waliongea sana kuhusu nguo uliovaa siku ile.
Yeah, kweli kweli.
Lakini juzi pia kwenye show ya Series nadhani pia watu wameattack sana. Huwa unajisikiaje unapoona kwamba umepanga nguo kuvaa kwa ajili ya event fulani alafu watu wanakuja